And vain deceit, after the tradition of men, after the rudiment of the world, and not after Christ. For in him dwells all the fullness of the deity body, and you are complete in him who is the head of all principality and power. May the word be blessed. Nataka tusimame zote. Waimbaji, waimbaji, waimbaji number 65. Waimbaji number 65.
Haleluya. Tusimame wote.
Bolero washo aleshe balunyweri tawe. Elisimba lyamenya ming'onye. Siramanya obunulu bw'eming'onye tawe.
Nadumu kwa ahadi zake Mfalme. Yesu asifiwe kwa siku zote. Nitamwimbia Bwana utukuzwe. Kudumu kwa ahadi zake. Dumu, dumu, dumu. Nadumu kwa ahadi za Bwana wangu. Dumu, dumu, nadumu kwa ahadi za Mungu. Pigia Mungu makofi pole pole tu. Haleluya, Bwana ni mwema.
Wapi makofi ya Yesu?
Asante Yesu.
Makofi tu.
Asante Baba. Nadumu kwa ahadi, sina shaka, ahadi zisizokosa kabisa. Kwa neno lake Mungu nitashinda, kudumu kwa ahadi zake. Dumu, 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 nadumu kwa ahadi za Bwana wangu.
Unadumu katika ahadi zisizokosa. Neno la Mungu linatufanya tunakuwa washindi.
Dumu, dumu, nadumu kwa ahadi za Mungu. Makofi pole pole, pigia Mungu makofi. Kuna wengine hata wamekaa hawawezi piga makofi, mikono imechoka, na Mungu hachoki kutubariki.
Wengine hata kupiga makofi ni ngumu, kuimba ni ngumu, kusimama ni ngumu, kila kitu ni kigumu.
Ni neno la Bwana ambalo linakuja. Asante Bwana, asante Mtakatifu. Nadumu kwa ahadi na fahamu, nina utakaso mkamilifu kwa nguvu wake wa Yesu, kudumu kwa ahadi zake. Dumu, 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 nadumu kwa ahadi ya Bwana wangu. Dumu, dumu, nadumu kwa ahadi za Mungu. Makofi kwa Yesu.
Kudumu katika ahadi za Mungu ni jambo la muhimu sana.
Pole pole tu. Dumu kwa Yesu Kristo. Asante Mtakatifu.
Kuwa ndani ya Yesu Kristo unanawiri kila wakati, unarudi kuwa mtoto kila wakati. You are renewed all the time.
Nadumu kwa ahadi zake Kristo, kwa milele nimefungwa kwa pendo, nitashinda kwa upanga wa Kwa Yesu. Shangilia Bwana. Asante Yesu. Wewe ni Bwana.
Hata tsingalakala tsibulagano tawe, tsingalakala khu Yesu. Hakuna shikalakala hapa.
Nadumu kwa ahadi sitakosa, sauti ya Roho nitasikia, katika Mwokozi nimepumzika, kudumu kwa ahadi. Dumu, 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 dumu. Nadumu kwa ahadi za Bwana wangu. Dumu, dumu, nadumu kwa ahadi ya Mungu.
Inua tu mikono yako juu. Inua tu mikono yako juu. Ambia Mungu kitu. Mwambie jambo ya kwamba wewe ni Mungu, wewe ni muweza, wewe ni mtakatifu.
Asante, wewe ni mfalme.
Bwana, umenifanya jinsi nilivyo.
Katika jina la Yesu, wewe ni muweza, wewe ni mtakatifu, mtakatifu, Baba.
Ukweli nitaendelea kukuabudu. Bwana, nasema asante, asante, asante mtakatifu.
Asante Yesu, asante Bwana. Kristo, uzidi kuinuliwa, wewe ni mfalme.
Asante Jehova, wewe ni mwaminifu kwetu.
Asante Bwana. Asante Yesu, asante Baba, asante Mungu, asante Bwana.
Asante Bwana, asante Jehova. Baba Mungu, katika jina la Yesu, ninakushukuru na kukutukuza mchana wa leo. Nasema tu asante kwa sababu umefanyika Mungu ndani ya roho zetu. Upendo wako unatiririka, upendo wako unaonekana, upendo wako umetufunika. Na Bwana, nasema tu asante. Asante Roho Mtakatifu. Ninakuomba mara tena kwamba achilia Roho Mtakatifu ashukie kila mmoja. Achilia tu Roho Mtakatifu ashukie kila mmoja ambaye yuko katika uwanja huu. Baba, achilia Roho, achilia Roho. Baba, achilia Roho. Roho anza kutembea. Roho anza kutembea. Roho Mungu anza kutembea. Roho Mungu anza kutembea katika jina la Yesu.
Baba, jina la Yesu Kristo.
Asante Mtakatifu.
Asante Bwana.
Oh, I feel the power of the Holy Spirit.
Amen.
Roho tembea, tembea, tembea,
Oh Yesu.
Kwa jina la Yesu, asante.
tembea, tembea, tembea.
Tembea Bwana.
Roho zunguka, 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 zunguka Jehova.
Tembea Yesu, tembea, tembea, tembea Yesu. Tembea Jehova.
Wewe ni Bwana, wewe ni mfalme,
Oh Yesu.
Yes.
wewe ni Jehova.
Yes, Lord.
Oh Yesu.
Tawala mji huu,
Tawala Bwana.
Tawala Bwana.
tawala uwanja huu, tawala hata wapinga Kristo ambao wako hapa,
Tawala Yesu. Tawala.
Baba.
watawale
Tawala.
Tawala Yesu.
katika jina la Yesu Kristo.
Tawala Yesu Kristo.
Kristo.
Asante Bwana.
Wewe ni Bwana
Asante Yesu.
Jehova. Tutahitaji kusikia sauti yako, tutahitaji kusikia ukitenda.
Bwana. Oh Yesu.
Wafungwa ambao wako hapa wafunguliwe, wagonjwa ambao wako hapa wapokee uponyaji, wale ambao hawajakupokea leo hii, wale ambao hawajapokea wokovu leo hii, wacha wakupokee katika jina la Yesu Kristo.
Fungua kwa jina la Yesu. Jina la Yesu Kristo.
Namchukua mchungaji nikimkabidhi mikononi mwako.
Yesu.
Baba, mfunike mchungaji kwa damu yako takatifu.
Damu ya Yesu.
Baba, muongoze o mfalme, endesha ibada hii o Jehova, kwa sababu wewe ni Mungu.
Yesu Lord. Endesha Oh Yesu.
Sante Mtakatifu, wachilie utukufu wako ukamshukie sasa.
Asante Bwana.
Kuza ulimi wake Jehova, kuza mawazo yake Mtakatifu.
Yes Lord. Kusa Yesu.
Na ni kwa jina la Yesu Kristo nimeweza kuomba na kuamini.
Amen.
Makofi kwa Yesu. Pigia tu Yesu makofi. Nataka upige tu makofi mpaka saa ile nitakwambia komea hapo. Piga tu makofi. Wapi ile nduru ya Yesu? Nduru ya Yesu, nduru ya Yesu, nduru ya Yesu. Asante. Ambia mwenzako akupatie nafasi ya kusikiza Mungu. Mwambie. Nataka umkumbushe ya kwamba achukue simu yake aweke kando. Mkumbushe tu. Mwambie weka kando simu. Na vijana na simu kuwatenganisha ni ngumu. Karibu mchungaji Pastor Philo Ojix.
These are your people. Welcome, speak to them.
Bwana Yesu asifiwe. Pastor, umesema miwa mnaita namna gani? Ha? Haujasema vizuri.
Ming'onye.
Siwezi tamka hiyo kwa sababu ni matusi makubwa sana kwa Kijaluo. Makubwa, hata nikisema saa hii watanishangaa huko nyumbani. Hallelujah. Nilikuwa nafikiria ni mchezo, kumbe ni ukweli. God bless you so much. Amen. Ambia mwenye ako nyuma yako oyaore. Pastor, leo hii tent ya juu zote ziko sawa. Pale chini hiyo line haiko sawa. Ambia mwenzako oyaore. Mwambie omera oyaore. Mwambie Nyasaye ber. Bwana asifiwe. Siwezi enda bila kukufundisha Kijaluo. Nataka uandike these words za Kijaluo. Just write them. Andika ngima. N-G-I-M-A. Ngima. Ngima. Wewe, hii line ya chini iko na problem. Hii line ya chini iko na problem. Nadhani wale waombezi muende kwa hiyo line ya chini hapo. Kuna pepo limekaa hapo. Andika ngima. N-G-I-M-A. Umeandika?
Yes.
Andika amiyo. A-M-I-Y-O.
Huh? Amiyo.
Amiyo. A-M-I-Y-O. Mzee, habari yako?
Amiyo tawe,
Naona umeshaandika umemaliza. Alafu andika Yesu.
Yes.
Hawa watu wa chini hawa, nyinyi watu wa chini nyinyi. Yesu. Umeandika Yesu?
Eh.
Now it is a song, a worship song. Ngimana amiyo Yesu.
Ngimana amiyo Yesu.
Very good. Umeandika hivyo? Good. Sijui kama kuna backup microphones because I want us to sing it na hawa.
Waimbaji, chukua microphone.
It's a worship song. You know, I'm not only preaching to you because Malava Township imenipeleka nyumbani. Watu wa nyumbani wananifuatilia. Hata hiyo jina ambayo mmenipatia leo tayari iko viral huko.
Ishafika. Migonye.
Philo. Philo Ochiks imefika huko. Ndio naitwa nayo sasa.
Aya.
Ngimana amiyo Yesu, ngimana amiyo Yesu, ngimana amiyo Yesu ngimana. Kawuono amiyo Yesu. Oh, ngimana anamiyo Yesu ngimana amiyo Yesu ngimana. Owuora. Wagoni erokamano Nyasaye, Nyasaye maduong'. Kawuono Ruoth wuon Osimbo, Nyasaye manyalo. Wagoni erokamano Nyasaye wuon Osimbo. Kawuono ngimana anamiyo Yesu ngimana anamiyo Yesu ngimana. Erokamano Nyasaye wuon Osimbo. Mano ngimana Nyasaye. Awacho ngimana anamiyo Yesu ngimana amiyo Yesu. Erokamano Nyasaye manyalo. Ting'o nyingi malo Jehova. Oh. Kawuono ngimana amiyo Yesu ngimana anamiyo Yesu Baba wuon Osimbo Nyasaye manyalo. Oh, ngimana amiyo Yesu ngimana amiyo Yesu. Wuon Osimbo Nyasaye maduong' ting'o nyingi malo amiyo Yesu.
Asante Mfalme.
We thank you, Lord Jesus.
Wating'o nyingi malo Nyasaye manyalo, wuon osimbo, Nyasaye maber. Erokamano kuom hera mari Nyasaye. We worship you, Lord Jesus. Bwana Yesu asifiwe. Ngimana, the word ngimana is my life. It means my life. Amiyo Yesu, I give it to the Lord. Amen.
Amen.
So the song says, my life I give it to the Lord. Now when you give everything to the Lord, then it takes control. Amen. Thank you for helping me sing the Luo song. Because siwezi kuja hapa nirudi Migori bila nyinyi kujua Kijaluo. Nitakuwa sijafanya haki. Nyinyi pia nimeshajua miwa mnaita na matusi. Hiyo pia nimeenda nayo. Nimeshika. Pigia Mungu makofi. Haleluya!
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nataka nishukuru Mungu kwa nafasi hii mara tena. Asubuhi ya leo amenipigia simu mtumishi wa Mungu Pastor Nelson Shaka akinitakia mema na kuniambia ya kwamba nikaweze kuwasalamia. Alikuwa ana watch everything ambayo inafanyika hapa. So nataka aone kama mnamsalimia ama hampendi. Kama unasalimia Pastor Shaka, inua mkono hivi. Pastor Shaka, angalia hii yote.
Amen, amen.
Najua wewe hujaingia Stage bado una prepare.
amen, amen. Yes.
God bless you so much.
Amen.
Pastor Nelson Shaka, tunakuombea kule Kisii. Ako na delegates registered 178. Wakiongeza labda wa kila siku wanaweza fika 200. Na yeye ni mtu amezoea umati mkubwa.
Yes.
So tunamuombea grace ya Mungu amsaidie kule Kisii.
Mungu amsaidie.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Nimemwambia mimi hapa niko na ulimwengu mzima. Aangalie tu vile watu wamejaa hapa hivi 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 hivi. So akihubiria wale 200, I extend mahubiri pia ifikie wa Malava.
Amen.
Inua mkono, sema amen.
Amen.
Tunashukuru Mungu kwa nafasi hiyo. Naomba uniruhusu kwa sababu mmesoma, mmeongea Kikabras na Kisuka kidogo. Naomba nisome huo mstari kwa lugha ya Kijaluo, utaipata kwa Roho Mtakatifu. Jokolosai 2:6 nyaka 10 wacho kama: Kaka userwako Kristo ka Ruoth kamano, bende kaka onego udag kuome. Beduru kumoko kuome, kendo kugeroru kuome, kendo kumedo bedo gi yie motegno, mana kaka ne opuonju. Kendo gouru erokamano mogundho. To tang'uru mondo kik we ng'ato mak parou gi rieko kod wuond manono mawuok kuom puonj dhano kod timbe machon mag piny, to ok kuom Kristo. Nyasaye mangima gi kite duto odak kuom Kristo, tiende ni e ringre Kristo. Omiyo ka un kuom Kristo, to un gi gik moko duto te, nikech en e jatelo moloyo jotelo duto, kendo oloyo teko duto. Wach ni amen. Jana tumeongea kuhusu mambo mengi sana. Kuhusu introduction, tukaangalia mwandishi ambaye ni Paulo. Kama unaandika notes, uangalie 2 points kwani naongea una pick because sitakusomea. Amen. Mimi niko na karatasi hapa. Pastor, I think utaorganize Pastor Malanga, mtu akitaka copy atachukua kwake maybe. Sio sahi. Ataorganize vile ambavyo wenye wanataka notes wanaweza wakachukua. So kama wewe ni mtu wa kuandika, I'm lecturing, so you pick what is best for you. Tuliongea kuhusu Paulo kama mwandishi wa kitabu cha Wakolosai. Kolosai ilikuwa ni town. Ilikuwa inaitwa Kolosai. Kizungu kinaandika Colossae. Imeita hivyo. So tunaona kwamba the life of Paul is what encourages us. Maisha ya Paulo ndio imebeba uzito wa maandishi yake. Kwa wale ambao wanajua, Paulo aliandika vitabu 13. The New Testament percentage kubwa ni maandishi ya Paulo. Ukiacha Yesu.